Kama shirika ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linalenga kuwajengea wananchi uwezo juu na uelewa juu ya masuala ya haki za binadamu nchini ili kuweza kujua haki zao pamoja na kuzilinda.
Ndio, ndio. Yeah. Ndio. Sawa sawa.
Lakini sambamba na hivyo, mbali na kazi mbalimbali tunazozifanya, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pia kinajihusisha na ujengaji uwezo kwa vijana, ambapo mimi ni afisa vijana ninayesimamia programu za vijana, ambapo kwenye programu za vijana hizo tunayo programu kongwe sana inaitwa programu ya vilabu vya haki za binadamu mashuleni, ambapo kwenye programu hiyo tuna ratibu uanzishaji na uelimishaji wa vijana kupitia mashuleni, ambapo huko sisi tunahakikisha vijana wanapata uelewa, hamasa na uthubutu juu ya masuala ya haki za binadamu kwa ujumla wake.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Ndio. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hii program ni program ambayo ina zaidi ya miaka 15, na katika utekelezaji wake tumeweza kuitekeleza katika mikoa takribani 15 nchini Tanzania au maeneo mengi tumefika, na programu hii ipo kwenye ngazi ya shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Okay.
Kwa kuzingatia kwamba ulinzi wa haki za binadamu ni wajibu wa kila mtu, lakini pia ni jukumu muhimu sana katika kujenga taifa imara linalofuata misingi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi kama shirika lisilo la kiserikali ambao kazi zetu zinachangia katika matokeo na juhudi za serikali, tumejiwekeza kwenye eneo hilo la vijana mashuleni, ambapo kwa hapa Mwanza mkoani kwenu tunazo klabu takriban 13, ambapo katika takriban klabu 13, klabu 3 ni za shule za msingi, klabu 9 ni za sekondari na klabu moja ni ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Sasa ujio wetu kwa mahususi wake, kwa sababu ya muktadha wa mambo ya watoto na vijana, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeandaa bonanza ambalo ni mjumuisho wa michezo mbalimbali, lakini lengo ni kutumia michezo kama chachu ya kuhimiza ulinzi wa haki za binadamu kwa vijana na watoto, hususani katika eneo la kupunguza ukatili dhidi ya watoto.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pia huwa tunafanya tafiti, ambapo kwenye tafiti zetu ukizungumzia hii tulioitoa ripoti yake juzi mwaka 2021 ikiakisi, tumeonyesha kwamba eneo la ulinzi wa haki za watoto na uwepo wa matukio ya ukatili dhidi ya watoto limeendelea kuongezeka.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa katika muktadha huo tumeona jitihada za makusudi ziendelee kufanyika ili mradi watoto waweze kulindwa, ikiwemo pamoja na hii ya kuendelea kuelimisha umma, ambapo tunasema kama tutafanya hili bonanza, maana yake watoto watafurahia uwepo wa michezo mbalimbali, lakini pia watanufaika na elimu itakayotolewa, lakini pia itakuwa ni chachu ya kuhimiza ulinzi wa haki za hawa watoto kwa kushirikiana na wadau wengine.
Okay. Mm. Ndio. Sawa sawa. Mm. Yeah.
Ndio maana tumekuja pia kujiwasilisha au kujisalimisha kwa wenzetu wa serikali, kwa sababu hakuna ambacho kitakuwa kina manufaa kitakachofanywa bila ushiriki wetu wa pamoja.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa sisi binafsi katika upekee sana tunashukuru sana mapokezi yenu mkoa wa Mwanza, lakini pia tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeendelea kuupata kwa muda wote tangu tumeanza kufanya kazi mkoa.
Yeah. Mm. Sawa sawa. Kwamba kazi mnayofanya ni nzuri, inatusaidia na sisi vile watendaji kwenye serikali, kwa sababu masuala haya ya sheria na haki za binadamu ni masuala ya msingi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo niseme tu sisi tunataka, tunaomba tu muendelee kusimamia masuala haya ambayo ni ya muhimu sana katika kujenga jamii ya watu ambao watazingatia haya mambo yote, kuhakikisha kwamba jamii inafuata na hata wasimamizi wa mambo ya haki na sheria nao wanatekeleza wajibu wao. Ya, ni muhimu sana. Ni jukumu kubwa ambalo mnalitekeleza na faida kwa wananchi pia.
Sawa. Sambamba na hivyo pia tumeambatana na tunasema hizi ni mazao yetu.
Ndio. Mm.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama nilivyotangulia kusema ni shirika sio la kiserikali ambalo lina takriban miaka 27 tangu mwaka 95 lianzishwa.
Mm. Ndio. Ndio.
Limejikita kwenye kufanya utetezi unaotokana na tafiti.
Mm.
Tunasema research based advocacy, ambapo kila mwaka huwa tunatoa ripoti yetu ya hali ya haki za binadamu kwa mwaka uliopita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii niliyoshika hapa ambayo tumeleta kama nakala kwa ajili ya ofisi yenu ya mkoa wa Mwanza ni nakala za ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2021 ambayo tulizindua mapema Aprili, mwezi Aprili mwaka huu, na katika nakala hii ndiyo ambapo ndani yake utagundua taarifa mbalimbali za matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na mambo ya ukatili dhidi ya watoto, ambapo pia mkoa wa Mwanza sio kisiwa, haujaepuka na hayo mambo, na tunaamini pia juu serikali bado inaendeleza juhudi zake za kuhakikisha yanatokomezwa.
Sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Kwa sisi kama watafiti kwenye muktadha huo lazima tushare taarifa zetu za kitafiti na wenzetu, kwa sababu utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti hii unagusa nyanja au sekta mbalimbali za umma pamoja na zile za binafsi.
Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa. Okay. Mm.
Kwa hiyo tumeleta hizi nakala takriban nakala 5 6 ambazo zitaweza kuisaidia ofisi ya mkoa wa Mwanza kupitia watendaji wake, nyinyi muweze kujipitisha na kuweza kuona maeneo ya kuweka vipaumbele, lakini maeneo ya kuweza kuwaalika wadau katika muktadha wa kuhakikisha kwa pamoja tunaijenga jamii ya mkoa wa Mwanza inakuwa jamii ambayo ina amani na heshimu misingi ya utu, na tunaweza kuwalinda watoto wetu kiasi kwamba tunaweza tukawa na taifa linalotegemeeka, kwa sababu kama watoto watakuwa wanaathirika, hatutakuwa na cha kutegemea kesho, kwa sababu sisi tunawezekana tukawa ni wanufaika wa maarifa na elimu tuliwahi kuipata, lakini taifa la kesho halitakuwepo.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm. Yeah. Sawa sawa.
Basi kwa heshima na taadhima, nitaomba nikukabidhi hizi ripoti tukiwa tumechukua kumbukumbu zake.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Wakili Anna Henga, na watendaji wake nikiwepo mimi, tunakukabidhi ripoti hii nakala zake ili ziweze kuwasaidia.
Yeah. Ndio. Okay. Asante sana.
Sisi tunaahidi ushirikiano wakati wowote ambao mtatuhitaji.
Sawa sawa.
Sambamba na hivyo, tunaambatanisha na hii ambayo ni muhtasari wa ripoti hiyo kwa ubize wenu watendaji, hususan nyinyi wenye nafasi hizi ambazo kila kitu kinakuja, basi unaweza ukapitia hiyo muhtasari ukaweza kuona.
Ndio. Ndio. Okay. Mm. Mm. Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia Mwanza ni eneo kubwa sana la uwekezaji, lina mambo mengi ya kibiashara.
Ndio. Mm.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinafanya tafiti kwenye eneo la haki za binadamu na biashara, kuainisha haki za wafanyakazi pamoja na wajibu wa waajiri katika masuala mazima ya uwekezaji na makampuni.
Okay. Mm. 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 Sawa sawa.
Hii ni ripoti yetu ya mwaka 2020-2021, bado ipo hai.
Okay. Mm.
Taarifa zake zinaweza zikafaa ofisi ya mkoa kuweza kuona maeneo bainifu ya kufanyia kazi.
Mm. Okay. Sawa sawa. Asante sana.
Asante sana. Lakini sambamba na hivyo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeweza kufanya tafiti kwenye maeneo ya haki za kiraia na kisiasa na kuona makosa ambayo yanaweza kudhaminika lakini hayana dhamana na umuhimu wake wa kupata dhamana kwa kuangalia mafunzo au utekelezaji mzuri kutoka kwa wenzetu wa jirani.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Basi hii pia ni ripoti yetu, unaweza ukapitia mkaona kama serikali tunaweza tukafanya nini.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sambamba na hivyo, tunayo haya machapisho rafiki kwa vijana ambayo sisi huwa tunayatumia pia huko kwenye hizo klabu tunazosema.
Mm. Yeah.
Anaeleza kwa lugha nyepesi kitu ambacho tunawafundisha vijana wetu ili na nyinyi msiwe wageni wa tunachokifanya huko mashuleni.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Hili ni tamko la ulimwengu la haki za binadamu ambalo linatumika duniani kote.
Okay.
Hili pia tumeleta kama nakala, tumeweka kwa lugha ya Kiswahili kwa juhudi za Kituo cha Haki za Binadamu ili liweze kusaidia kwenye uelewa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini na huu ni muhtasari wa ripoti hizo za Kiingereza ambazo tumetoa za haki za binadamu na biashara kwa mwaka 2020-2021 kwa marejea pia.
Okay. Ndio. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Basi nashukuru sana. Niseme tu kwamba kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa kuandaa vitabu hivi kwa uzito huu.
Ndio. Ndio.
Kazi kubwa imefanyika.
Hakika.
Ya, kwa hiyo niwapongeze kwa hiyo kazi ambayo mmeifanya.
Sawa sawa.
Na sisi kama mkoa tunaomba upeleke shukrani zetu kwa mkurugenzi wenu kwamba tumepokea vitabu ambavyo mmenikabidhi hapa na sisi tutavisoma kwa yale maeneo ambayo yanayohusisha mkoa wetu kuyafanyia kazi, basi tutayafanyia kazi.
Sawa. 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 Sisi tunatanguliza shukrani.
Ya, kwa hiyo tunashukuru sana. Ndio.
Asante sana.
Asante.